Hauwezi kuwa na consistency kwenye biashara yako kwa sababu umeamua na kuwa na consistency. Hapana. Unakuwa na consistency kwenye biashara yako kwa sababu umetengeneza system zinazokubana wewe kuwa na consistency. Kwa mfano, mimi hapa kila Jumatano lazima niwe live. Nikisema kwa sababu kila Jumatano usiku lazima niwe live YouTube, nikasema tu hivyo, nikajiambia mimi ni mtu nachoka. Lakini unajua kwa nini niko hapa? Kwa sababu nimeshatengeneza system zinazonilazimisha kuwa. Timu yangu ipo ambayo nimeipa majukumu ya kuwa live Jumatano usiku. Kwa hiyo lazima wataanza kufanya setup za mataa, taa, kamera, screen ya kuangalia comment zenu, screen hapa kuangalia vitu vyangu na nini ninavyoendelea. Hizi system zimeshajiweka zinajirani. Sianze kuwapigia jamani, hivi leo si tutakuwa live eh? Jamani, hivi leo Jumatano, siwaambii. Yaani wao ndo wametengeneza kila kitu hiki. Mimi nakuja kufanya setup. Tengeneza system zinazojioperate. Nimeshaweka marketing ya kuwa live kila siku Jumatano usiku kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Kwa hiyo nisipokuwa, kuna watu huko wataanza kucomment, jamani vipi, mbona uko live, mbona nini, mbona tuelewe. Unaona? System zimeshajijenga zenyewe, zinajiendesha. Mimi tu nakuja ku chip in kwenye system ambazo tayari zina run. Huu ni mfano. Kwa hiyo ili uweze kuwa na consistency, jiwekee plan. Kwa mfano labda kwenye kupost content, shoot content kabisa za wiki nzima siku moja. Alafu tafuta siku za kuedit content nyingi zote, inawezekana labda nusu yake ama zote, alafu kuwa nazo tayari. Kwa siku ikifika, huanze kutafuta content, leo ni post nini, leo ni post nini. Ukifika siku hiyo ndo unatafuta content ya kuposti, unatafuta nini, utailisha, utasema leo nimejitahidi, hata hivyo nimepambana, nimeshindwa. Ila ukiwa nazo tayari na umeshajiwekea ratiba, umesha shoot, umesha edit, kila kitu unacho, ikifika consistency inakuwa rahisi, wewe tu ni kuposti, hauna kitu chochote kinachokuzuia. So ili kuwa na consistency, tengeneza systems zitakazokubana wewe kuweza kufanya hicho kitu chako. Hii ni kodi.